Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya 7 msimu wa pili wa simulizi yetu tamu kwelikweli iitwayo Ngome ya Giza, ukipenda ite Gereza la Kifo. Katika sehemu ya 6 tuliishia pale ambapo kijana Roy alikuwa anaendelea kupambana na wale majambazi wawili ambao walitaka kumua kwanza kwa bomu, na jamaa akawa amemulikwa na tochi akajificha pembeni kidogo hivi, na ndipo gari ilipolipuliwa moto. Lakini akiwa amekaa pale anatafakari kilichokuwa kimetokea, ndipo alipowekea bastola shingoni. Na ndipo alipokuja kujua kwamba kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwepo pale, na ndipo alipambana naye mpaka kuweza kumzungusha shingo yake kwa kumnyongelea mbali. Lakini akijua kama maliza, ndipo alitoa jamaa mwingine akatua na kifuti kimoja cha hatari kweli kweli. Kwanza mapigo yalikuwa yamemuelemea Roy, Lakini baadaye Roy akageuza mapigo na kuanza kumshambulia yule jamaa. Roy alikamata ubavu wake sehemu ambayo kisu cha yule jamaa kilikuwa kimechoma. Alikuwa akihema kwa shida kweli kweli kutokana na purukushani zile za muda mrefu walizokuwa wamezianzisha. Alipomtazama adui yake, alimuona akiwa anamfuata akiwa bado ameshikilia kisu chake mkononi, huku mkono mwingine ukiwa umekamatia kifuani. Roy aliuma meno yake kwa ghadhabu kweli kweli, kisha akafanya kama vile anafyatuka kwa kasi kubwa kweli kweli, alafu akajirusha hewani na kujigeuza akiwa anabilingika mithili ya gogo. Nini kilitokea? Basi majibu ndio tutayapata ndani ya sehemu hii hapa ya 7 ya msimu wa pili wa simulizi Ngome ya Giza. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Ahmed Jiriwa. Twende pamoja ndani ya sehemu ya 7 msimu wa pili. Kumbuka tu kwamba simulizi unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, hivyo hakikisha umesubscribe. Lakini pia subscribe channel yetu mpya iitwayo Simulizi Fupi, ambako huko unakuwa unapata simulizi fupi kila siku, yani bomba na nzuri zenye mafunzo na kuburudisha pia. Basi hapa kama unatumia iPhone tucheki kupitia 0677062012 uipate simulizi mpaka mwisho kabisa kwa njia ya WhatsApp. Lakini kama unatumia Android kama mimi, basi karibu tuwe pamoja ndani ya SMX app inayopatikana Google Play Store. Ukishakuwa nayo kwenye simu yako, basi simulizi na nyingine nyingi mpya na nzuri zinakuwa unazipata huko bila kusubiri. Kwa kuchangia kiasi kidogo tu, basi unaendelea kupata burudani bila kusubiria. Tuendelee na sehemu ya 7 kujua nini kiliendelea. Ni msimu wa pili wa simulizi Ngome ya Giza. Ni kitendo cha sekunde 3 tu akawa ameweza kumzawadia yule jamaa teke baya kabisa la shingo. Jamaa alijitahidi kulikinga lakini hakuweza kabisa, hivyo sauti mbaya mvunjiko wa mifupa yake ya shingo ukasikika. Jamaa yule alipepesuka kwa muda wa sekunde 5 tu, kisha akaelekea chini mithili ya mgomba uliokuwa umeyeyushwa na jua. Mbio zake zikawa zimeshafikia ukingoni. Mshenzi sana wewe. Binadamu gani mwenye roho hata ya paka pia ni afadhali, alisema Roy huku akiwa anajigeuza ukutani akiwa anazivuta pumzi upya kabisa kabla hajajichenga na kutoweka kabisa eneo lile. Ukimya ulitamalaki eneo lile, ni sauti ya moto tu uliokuwa unateketeza lile gari peke yake ndio ambao ulikuwa unasikika. Alichoka mno Roy na damu zilikuwa zikiendelea kumtoka kiasi fulani hivi. Hata hivyo alikuwa na hakika kabisa kwamba kile kisu akiwa kimempa madhara makubwa kwa kuwa hakukiruhusu kichome ndani zaidi. Aliendelea kulizuia tu lile jeraha kwa mkono wake huku akiwa anaondoka eneo hilo kwa mwendo wa taratibu kabisa kuelekea mahali ambapo alikuwa ameegesha ile pikipiki. Alikuta ikiwa iko pale pale, hivyo alipanda baada ya kujihakikishia usalama wa lile eneo. Mwili wote ulikuwa ukimuuma tu Roy. Damu ilikuwa inaendelea kumtoka sehemu kadha za mwili wake, wakati maumivu makali akiwa anahisi kutokea kwenye lile jeraha lake la kisu. Akiwa yuko juu ya ile pikipiki akitokea kule kwenye ile eneo karibia kabisa na jengo la BLC Black Line Corner, akielekea kwenye nyumba salama aliyokuwa ameandaliwa na Kamanda Opramera Marimba. Kwa wakati ule alihitaji sana ile nyumba ili aweze kujiweka sawa kiakili na kimwili. Akiwa anazidi tu kuchanja mbuga, bado aliendelea kuwaza, na sasa akili yake ilirudi kwenye lile jengo la BLC na hasa kumbukumbu ya yule kichaa. Alishangazwa na mtindo wa maisha ya yule kichaa kwa uchache tu aliyokuwa ameweza kuyafahamu. Ni namna maongezi yake jinsi yalivyo. Kuna wakati aliongea mambo ya kueleweka, lakini wakati mwingine alikuwa anaongea mambo yasiyoeleweka kabisa. Neno alilokuwa anakumbuka wakati akiwa anaelekea kwenye kile chumba cha yule mtu aliyekuwa amenyongwa, pale ambapo alikuwa amepita kwenye chumba kimoja ambapo walikuta vijana watatu wakiwa wanamfanyia vitendo vya kinyama yule mwanamke. Kuna kijana alimuita kwa maneno yaliyomchanganya sana Roy. Zama za Adamu. Alafu yule kichaa akajibu, kabla dunia haijatapaka walimwengu. Alikuwa akimaanisha nini yule mtu aliyesemekana kwamba ni mwendawazimu? Wewe ni kichaa mwenzangu. Hiyo pia ilikuwa ni kauli miongoni mwa kauli zake pia.
Yaani mimi pia ni kichaa kama yeye? Inawezekana vipi sasa? Au sababu ya kuto kumsalimia wakati akiwa amesimama pale kwenye ngazi? Alikuwa akijiuliza Roy akiwa juu ya ile pikipiki. Mbali na kumbukumbu za yule kichaa, pia alikumbuka wale watu wengi waliokuwa wakimwandamisha kule mjini. Hata akamaliza na kumbukumbu ya mapigano yake na wale jamaa wawili. Hapa akakumbuka mtu aliyemulika na kurunzi yenye mwanga mkali kweli kweli akiwa anataka kulisogelea lile gari lake. Ni nani yule aliyenimulika hata kanisaidia kuniepusha na ile hatari? Alijiuliza, lakini hakupata majibu sasa, na hata alivyokuwa walau anataka tu kukisia akajikuta pia akikosa mwelekeo wa hisia zake. Alibadili gia kabla ya kubadili njia na kupita njia ya mafichoni kukwepa vizuizi vilivyokuwa vimejaa kwenye barabara hiyo. Kuna mengi ya ajabu ambayo yule kichaa alikuwa ameyazungumza huku Roy akiwa anafanikiwa kuyanyakua machache tu. Pale mwishoni, wakati aliposikia ujaji wa watu kule ndani, alisema kauli ambayo hadi wakati huo Roy alikuwa anaendelea tu ilikuwa inaendelea kumuumiza kichwa. Akashindwa kuamini yule alikuwa ni kichaa wa namna gani yani. Kama utafanikiwa kutoka salama mikononi mwa jamaa, basi rudi tena tuzungumze, nikwambie mengi kuhusu dunia hii niishio na hiyo unayoishi nyinyi. Roy hapo alishindwa kabisa kuelewa ile mtu alikuwa anamaanisha nini, lakini hata hivyo alishangazwa na namna alivyokuwa ametoweka, akajikuta yuko tu mwenyewe eneo lile. Kweli nimekubali kwamba wewe una mbawa zenye nguvu kweli kweli za kuruka na kutoweka, alijiwazia Roy zaidi mwenyewe. Na kila sababu za kumtafuta yule kichaa, na kila sababu za kumtafuta tena, alijishauri Roy, alafu akawa anarudisha mawazo yake barabarani, akaendelea kuchanja mbuga. Ulikuwa ni mtaa wa Ramson Baka, mtaa tulivu kabisa usiokuwa na purukushani nyingi kwa majira yale ya usiku. Mtaa huo ambao ulikuwa umesimikwa nyumba nambari 18 ambayo alitakiwa kuingia Roy. Hakuwa na pikipiki kwa wakati huo. Kule alikokuwa ameitelekeza alikuwa anajua mwenyewe. Aliingia ndani ya nyumba hiyo ya wastani tu yenye vyumba vitatu, jiko, sehemu ya kulia chakula, sehemu ya mapumziko na choo. Aliwasha taa, akajisogeza hadi sebleni, akaitazama nyumba hiyo kwa kina. Akalivua begi lake dogo la mgongoni na kuliweka kando, kisha akatoa simu yake. Alitafuta ile kadi ya biashara ya Oprah, akaingiza nambari zake za simu kwenye simu yake na kuzipiga. Simu iliita kwa kitambo kirefu bila kupokelewa, na hata alipojaribu kupiga zaidi ya mara moja bado simu yake haikupokelewa. Akaachana na hilo zoezi, akazitafuta zile picha alizopiga kule kwenye kile chumba ndani ya jengo la BLC ambapo aliukuta mwili wa mtu ukiwa unaning'inia pasipokuwa na uhai. Picha zile zilimfikirisha mno, akitafakari nini kilitokea hata kusababisha mtu yule kupewa adhabu ya kifo cha namna ile. Ni nani kwanza huyo mtu? Alijiuliza akilini akiwa anaendelea tu kutazama zile picha. Mwili ulionekana kuvimba na tayari ulishaanza kutoa harufu mbaya ya uozo. Alipata adha ya harufu mbaya mara tu alipokuwa ameingia ndani ya kile chumba. Yule kichaa alijuaje uwepo wa ule mwili uliokuwa umenyongwa mule ndani? Kwa nini anipeleke kule mara tu alipokuwa ameniona? Aliniamini? Alitaka nijue nini kuhusiana na huo mwili pichani? Alijiuliza maswali mengi, lakini hakukuwa na uwezekano wa kuweza kupata majibu kwa wakati ule. Zaidi kilichokuwa kinazunguka akilini mwake ilikuwa ni lile swali juu ya yule kichaa lililokuwa linamuuliza kama yeye alikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa wanatumwa pale kwa lengo la kukagua ule mwili au amefika pale kwenda kuua. Kitu pekee alichokuwa anakiona kinafaa kingeweza kumpatia majibu ni kufungua internet kwenye simu yake, kisha akaingia kwenye moja kati ya mtandao wa kijamii wenye uwezo wa kutuma zile picha, akazituma kwenda kwenye namba ya mtu aliyekuwa amemkusudia. Alipohakikisha kama zile picha zimefika kwa mkusudiwa, akatoka upande ule na kupiga hiyo namba. Haikuchelewa kupokelewa. Kamando Pramela, Roy hapa naongea. Alianza mazungumzo Roy baada ya simu ile kupokelewa. Nilijua tu kwamba niwe kijana wangu. Kuna kitu gani ungependa kukipata msaada kutoka kwangu? Aliuliza Kamanda Opramera akiwa na wasiwasi na afya ya Roy kwa namna moja ama nyingine. Ndio mkuu. Nimekutumia picha mnato hapo, tafadhali hebu zitazame. Mtu huyo nimemkuta akiwa amenyongwa kwenye ile jengo la BRC. Nimeona ujumbe umeingia, hebu kuja nizifungue alafu nitakupigia Sawa, alijibu Roy na simu ilikatwa. Wakati simu ikiwa inakatwa, kukaingia simu nyingine. Wakati huo huo alipotazama mpigaji akaona ni ile namba ambayo alikuwa akiipigia mwanzo bila mafanikio. Alipokea kisha kaweka sikioni. Oprah, kwa nini hauko tayari kunipa msaada? Unadhani kwamba kwa mtindo huu unaweza kabisa ukawa umenisaidia ikiwa nimekumbwa na tatizo linalokuwa linahitaji msaada wa haraka? Alilalama Roy huku akiwa ameshikilia jeraha lake lililokuwa linaendelea kutoa damu kwa kiasi fulani hivi. Samahani Roy, nilikuwa niko na yule jamaa uliyeniona naye Mari Club.
Jamaa ana wivu sana kupindukia. Yaani kila wakati anapenda kuniona niko karibu naye tu. Unataka nielewe nini sasa kwenye hii taarifa yako? Roy akawahi kuuliza, wivu kimchepukia moyoni mwake hadi akawa anahisi hasira zikiwa zinaanza kumfukuta moyoni mwake. Kabla hata hajaongea chochote Oprah, Roy akaendelea. Nimejeruhiwa Oprah. Halafu eti mji umechafuka kila kona, yani umejaa vizuizi na mtafutwaji ni mimi. Hii inanifanya kwamba nikose huduma za muhimu za haraka. Oh Mungu wangu, unisamehe sana Roy. Basi kesho asubuhi nitakuwa niko hapo. Uko eneo gani kwa sasa hivi? Linaweza kuwa ni salama eneo hilo? Alichanganyikiwa Oprah baada ya kusikia kuwa Roy amejeruhiwa. Aliweka utani pembeni na kukumbuka wajibu wake kama bosi wake alivyokuwa amemtaka kufanya. Roy alijibu, niko Samiado nyumba nambari 18. Oh, asante Mungu. Afadhali maana nilishaanza kupata wasiwasi, kesho nitakuwepo hapo, alisema Oprah. Presha yake ikawa imeshuka taratibu baada ya kuamini kwamba sasa Roy angekuwa yuko salama kutokana na kuwepo kwenye nyumba salama, ingawa hakuwa akiujua ukubwa wa tatizo. Baada ya hayo mazungumzo, Roy alisimama kutoka huko chini akafuata friji la mule ndani akalifungua na kutoka na chupa moja ya pombe kali. Alivua fulana yake akalitazama lile jeraha. Ingawa alikuwa anahitaji kukizuia kile kisu kisimpe madhara makubwa, lakini kilikuwa kimeweza kumchimba pakubwa mno. Alifungua ile chupa ya pombe akajimwagia kwenye ile jeraha. Alikunja sura yake kutokana na maumivu makali yaliyokuwa yakitambaa kwenye mishipa yake ya fahamu mwilini. Alisafisha vizuri ile jeraha, akafungua begi lake akatoa kibox kidogo ambacho baada ya kukifungua alitoka na bomba la sindano na kichupa kidogo cha dawa. Alikitikisa kile kichupa akanyonya dawa na kujichoma kwenye jeraha lile lile. Ile ilikuwa ni dawa ya kuweza kuondosha sumu yoyote ingali kama ilikuwepo. Baada ya kuhakikisha kwamba amefanikiwa kujichoma ile sindano, alitoa bandage na dawa akajifunga, alafu akajilaza kwenye ile sofa pale sebuleni, akisikilizia jinsi mwili wake ulivyokuwa ukipita kwa maumivu makali kweli kweli. Alipoona maumivu yanazidi, akajikaza, akaivuta ile chupa ya pombe kali. Kwa bahati mbaya chupa ile ikateleza mikononi mwake, ikadondokea chini na kupasuka. Aliona uvivu kunyanyuka ili kwenda kuchukua pombe nyingine. Alifungua begi lake akaingiza kila alichokuwa amekitoa, kisha akapapasa kwa ndani hivi na kutoka na chupa ndogo ya pombe ya Kirusi. Alikumbuka ni wapi alipoweza kuipata pombe ile. Ilikuwa ni vigumu sana kuweza kukumbuka, lakini haikuchukua muda mrefu akakumbuka. Chupa ile aliipata kule porini alikokuwa akipambana na wale watu waliokuwa wakikimbizana kutokea kwenye hoteli ya Greenland. Alitoa mfukoni mwa mmoja wale watu wabaya. Haikuwa imetumika bado, hivyo alifungua na kuinywa ili walau kuweza kupunguza yale maumivu. Saa 11:10 alfajiri Roy alishtuka kutoka usingizini. Ajabu, alishangaa akiwa yuko pale pale sebuleni kwenye ile sofa. Mwili ulikuwa ukimuuma sana, hata hivyo alijihisi kupata usingizi wa kutosha kabisa kutokana na kwamba hakuwa na wasiwasi kabisa na lile eneo. Aliamka akajinyosha kidogo na akajituliza baada ya kujitonesha kidonda chake. Hata hivyo hakujali, alirudia zoezi tena lile lile la kujinyosha hadi alipohisi viungo vyake vya mwili wake vimekaa sawa sawa. Saa 12 kamili asubuhi Roy alikuwa akijiandalia kifungua kinywa mezani. Kabla hata hajajiweka kitini kwa ajili ya kushtua mwili wake kwa mlo ule wa asubuhi, kengele mlangoni iliita kuashiria kwamba kulikuwa kuna mtu. Alielekea mlangoni akachungulia mtu ajaye, alipomwona akafungua. Karibu sana mrembo, alimkaribisha Roy akiufunga ule mlango. Oprah alikuwa akinukia sana, hata alipoingia ndani mule akabadili kabisa hali ya hewa. Macho ya Oprah yalikuwa yako mwilini mwa Roy akitazama jeraha ambalo lilikuwa limeshafungwa bandage. Alikuwa amebeba kibegi kidogo mkononi mwake huku akiwa ametundika mkoba wake begani ukiwa unaning'inia katika mbavu zake. Oprah alitabasamu baada ya kuyahamisha macho yake kutoka jerahani akiwa anayapandisha juu. Matuta yaliyokuwa tumboni mwa Roy yalimpagawisha mno. Hata alipoyatupa macho yake kifuani alikosa hata jibu la kujibu ukaribisho ule, akabaki akitabasamu tu zaidi. Roy alimpita mrembo huyo akawa anaongoza njia kurudi pale sebuleni. Oprah alishuhudia kovu baya la risasi lililopo kwenye nyama ya mkono wa Roy kwa nyuma chini kidogo ya bega. Pia kulikuwa na kovu jingine mithili aliyekuwa ameadhibiwa kwa mjeledi. Kovu hilo lilikuwa limekatiza kati kati ya mgongo kutokea kiunoni upande wa kushoto kuja kwenye bega la mkono wake wa kulia. Alikiri mwenyewe Oprah kwamba alikuwa na kijana shupavu aliyepitia misukosuko mingi kwenye harakati zake za kijasusi. Alikuwa akimfahamu vizuri, kwani kabla hajawa katibu muktasi kwenye ofisi ya siri ya mzee Oprah Mera, alishawahi kusikia sifa za kijana huyo wakati akiwa yuko masomoni. Wakati huo shirika hilo la kijasusi likiwa liko nchi ya hayati Gumzo Fatak aliyefariki kwa maradhi ya shinikizo la damu. Walifika sebleni na kwa kuwa kifungua kinywa kilikuwa tayari, wote wawili wakaelekea kwenye meza ya chakula, wakastafutahika pale kabla ya kurejea tena pale sebleni kwa mazungumzo. Oprah aliweka juu ya meza kile kibegi chake kisha akalifungua lile bandage kwa utaratibu kabisa akiwa anamtizama Roy usoni. Tayari nimeshalifunga dawa, alisema Roy akiwa anataka kuzuia jeraha lake lisifunguliwe. Na mbali ya upelelezi, mimi ni Daktari Roy. Hivyo niache nifanye kazi yangu tafadhali, alisema Oprah akiendelea kulifungua lile bandage hadi alipomaliza. Ukilitazama kwa wepesi unaweza ukadhani kwamba ni jeraha dogo, lakini kisu kimeweza kuchimba sana kiasi kwamba kilifika ndani na kilikuwa kikienda kuharibu kabisa mapafu yako. Umefunga dawa sawa, lakini litachelewa sana kupona, na hivyo basi nahisi kwamba uko na kazi ngumu sana. Lazima nihakikishe kwamba unapata tiba stahiki ili upate nguvu kwa haraka. Hivyo lazima hili jeraha lishonwe, alieleza Oprah. Sawa. Roy hakuwa na pingamizi zaidi ya kukubali tu. Oprah akatoa vifaa vyake akamchoma sindano ya ganzi na kuanza kulishona lile jeraha kwa weledi kabisa, na ndipo akalifunga bandage. Asante sana mrembo. Kumbe Kamanda Oprah Mela aliposema kwamba utakuwa msaada kwangu alikuwa na maana kubwa sana Alisema Roy akiwa na tabasamu. Oprah alitabasamu pia huku akirejesha vifaa vyake mara pake baada ya kuvisafisha. Hakumjibu hadi alipomaliza kuifanya kazi yake ndipo alipomtazama. Nimemaliza sasa. Kuna kazi nyingine ambayo inaweza kukusaidia? Aliuliza Oprah akiwa anakaa pembeni ya Roy. Roy alipumua pumzi nyingi alafu akamgeukia na kumtazama. Niko mpweke sana Oprah. Walau kwa siku moja hii tu ningefurahi kama ningebaki nawe hapa au na kwenda tena kwa yule bonge nisiyempenda. Oprah alicheka kicheko kisichokuwa na sauti huku akiwa ameziba kinywa chake kwa kitanga chake. Aliponyamaza kucheka alimgeukia. Roy, nimezipata sifa zako muda mrefu sana. Waga upote na watoto wazuri wewe. Naona kwamba unataka kunifanya na mimi mmoja wao kati ya wengi ambao ulishawapitia Na wewe unaafiki huo uongo ninaozushiwa? Unataka kuniambia kwamba wanakuzushia? Siko hivyo Oprah. Naona labda kwamba unataka kutumia hicho kigezo kukataa ombi langu Hapana, sina maana hiyo. Nini maana ya? Alishindwa kumalizia kuongea Roy baada ya simu ya Oprah kuita. Huyo mshenzi mtu mnene na kupigia Alitania Roy huku moyo wake ukiuma sana endapo mtoto huyo wa kike ataondoka bila kumpa ubavu wake. Umejuaje kama ni yeye? Ni kweli ni yeye. Anapiga, anataka kujua kwamba niko wapi na ana wivu hadi na kereka. Ni hivyo ndivyo nilivyompendea, alisema Oprah akiwa anamtizama Roy usoni. Aliona uso wa Roy ulivyokosa furaha ya ghafla, akajua tu kwamba huenda amemuudhi kwa maneno yale. Alimshika bega kisha akamuinamia na kumpa mdomo. Busu safi kabisa likajitokeza baina yao. Niko na wewe leo Roy. Kesho ndo nitaondoka hapa Lazima niangalie afya yako kwa huu usiku wote yani, alisema Oprah kabla ya kuinyakua ile simu na kuipokea kabla hata haijakata. Uko wapi? Mbona unanipigia simu muda huu? Aliuliza Oprah akatulia akiendelea kusikiliza sauti ya upande wa pili. Samiado? Mbona hukuniambia kama uko Samiado? Uko na malaya zako si ndio? Alisema akiwa anasikilizia tena akimtizama Roy alafu akammenyia jicho akimtaka we mpole. Nini kimekupeleka kwenye hoteli ya Amanda na kwa nini hukunipa taarifa? Unataka nikueleweje sasa Mark? Alizidi kulalama Oprah alafu akatulia tena kusikilizia. Hapana, ngoja, alisema. Ngoja kwanza Malik. Nini kinakufanya uongee sauti ya chini hivyo? Najua kwamba ni mfanyabiashara lakini hukuniambia unafanya biashara gani wewe? Semina? Semina ndio ikifanye ushushe sauti simuni kwako? Kama one Marek, mimi sio binti mdogo Aliongea kwa ghadhabu Oprah, lakini Roy alipomtazama binti usoni aliona kabisa kwamba alikuwa akiigiza tu na ulikuwa ni mchezo. Maana alionekana akiongea kwa kuigiza tu huku akiarudia maneno ya huyo mtu mnene Marek kwa makusudi kabisa maalum ambayo Roy alikuwa ameshaelewa. Siri? Haya, ila kuwa makini bwana, mimi sipendi kabisa kuchanganyiwa habari ujue. Aliongea kwa kubana pua Oprah. Mwisho alimtakia mpenzi wake kazi njema na usiku mwema. Aliweka simu yake hapo chini. Ilikuwa ni simu ya kisasa sana. Kisha akafungua mkoba wake akatoa nguo za usiku, nguo ambazo akizivaa moja kwa moja utajua ni wale wale walipa nikupe. Alitoka kikahaba kabisa yani.
Alijipala akaparika muda wote huo. Roy alikuwa amebakia kimya tu akimtazama mwanamke huyo alivyokuwa anafanya. Mbona unataka kunifanya mtoto mdogo mrembo wangu? Alishindwa kuvumilia Roy, ikabidi tu kuuliza. Oprah aligeuka na kumtazama. Nadhani kabla ya saa 6 usiku nitakuwa nimesharejea. Wewe nisubiri tu hapa. Lazima nimfuatilie huyu mwanaume, hawezi kabisa kunifanya mimi mtoto mdogo. Najua kabisa kwamba hajui kama niko hapa mjini. Anawezaje kufanya anasa na nimwache hivi hivi? Alijibu Oprah akiukamata mkoba wake alafu akaondoka kwa mwendo wake tu akilimbwenda akimwacha Roy akimtizama nyuma yake. Basi bwana, muziki ulilindima ndani ya ukumbi mkubwa wa Amanda Hotel. Ilikuwa ni burudani ya aina yake, warembo wengi wakiwa wameruhusiwa kuingia kwenye hafla hiyo iliyoandaliwa na watu wachache wenye pesa zao. Miongoni mwa warembo wa mwisho kabisa kuruhusiwa kuingia kabla mlango haujafungwa ili kuacha watu wale starehe zao alikuwamo Oprah. Yeye hakujichanganya kwenye zile meza za wacheza kamari za pesa nyingi, wala hakwenda kupakatwa na vibosile huku akishikwashikwa tu mwilini mwake kama ambavyo wengine walikuwa wanafanyiwa. Alijitenga pembeni kabisa akiwa ameagiza kinywaji chake chenye kilevi cha wastani, akiwa ameshikilia simu yake yenye uwezo mkubwa kwelikweli wa kupiga picha bila kuruhusu mwanga wa picha, na picha ikawa na muonekano mzuri swafi kabisa, wanaita HD. Macho yake yalikuwa kwenye meza moja iliyo pembeni ambayo ilikuwa imezungukwa na wanaume watatu na wanawake wawili. Kulionekana kukiwa na mjadala mkubwa sana uliokuwa ukiendelea eneo lile. Ukumbi huu haukuingiliwa na wanaume wengi, hii ilimshangaza sana. Wanawake ndio walikuwa ni wengi kupitiliza, na baadhi ya wanaume walikuwa wakicheza kamari na wengine wengi walikuwa wanacheza mziki. Sura zao zilionekanika kabisa kwamba zikiwa na shughuli maalumu bila shaka ya kiulinzi. Alipoachana na ile meza, akahamishia macho yake kwenye meza nyingine. Aliwaona wanawake wakiwa wamekaa katika namna ya kuweza kuitazama sana ile meza ambayo ilikuwa imejitenga na wale wanawake wawili na wanaume watatu. Wanawake wale walikuwa wamevaa suti nyeusi wakionekanika nadhifu, huku wakiwa wamesimamisha glasi za pombe ambazo kwa utazamaji wake tu umakini aliwaona wakinywa kile kinywaji glasini kwa kutegea. Haraka aliwasha simu yake ambayo alishaipunguza mwanga hadi mwisho kabisa. Akaitega katika namna ya kuto kutiliwa shaka. Ukimtizama ni kama yeye alikuwa akisoma ujumbe fulani hivi simuni. Alipiga picha mbili kwenye ile meza ya wanawake wawili na wanaume watatu. Akapiga picha nyingine mbili kwenye ile meza ya wanawake nadhifu kabisa watatu, alafu akazihifadhi vizuri na kurejesha simu yake pochini. Alijituliza Oprah akiwa anawatazama wale watu kwa umakini sana. Ile meza ya wanaume watatu walionekanika kumaliza kile walichokuwa nakizungumza. Walisimama wanaume wawili na mwanamke mmoja pale mezani, akabakia na mwanaume mmoja tu na mwanamke mmoja. Alipotazama kwa umakini yule mwanaume aliyebaki pale mezani, sura yake ilimjia kichwani. Alikuwa ni kamishna, mtu pekee ambaye alitakiwa kuhakikisha usalama unaimarika ndani ya jiji la Samiado. Aliteuliwa yeye baada ya taifa kuwa kwenye hali isiyofaa. Sasa kinachomwajabisha Oprah ni kwa nini amuone kamishna huyo mbele ya mwanamke yule asiyemjua na akionekana kuwa kwenye kikao kizito sana. Sasa akawa yuko makini zaidi kuwatazama wale wanaume wawili waliokuwa wamesimama pamoja na yule mwanamke. Mwanaume mmoja alimjua, alikuwa ni mpenzi wake Marek. Yule mwanaume mwingine hakumjua, hata yule mwanamke vivyo hivyo hakumjua pia. Kwa nini Malik awe kwenye kikao kimoja na hawa watu walioambatana na kamishna, afisa mkubwa kabisa kwenye jeshi la polisi? Kuna nini kinachoendelea hapa? Huenda mkuu alikuwa sahihi sana, alijiwazia Oprah akiwa anamtazama Marek ambaye aliongozana na yule mwanamke na wasionekane tena. Punde yule mwanamke pale mezani na kamishna waliondoka wakiwa wanafuatiwa na wale wanawake nadhifu, nao wakaondoka wasionekane. Sasa ukumbi ulionekana kupwaya sana. Ni wanawake wengi na wanaume wachache, akiwemo mwanaume mmoja ambaye alikuwa kwenye meza moja na wale wanawake wawili walikuwa wamesalia. Huyu mwanaume sasa ndiye ambaye alikuwa akimfuatilia zaidi, hata akapanga kabisa kujipendekeza ili aweze kutoka naye, ili aweze kumpeleleza kwa ukaribu apate anachokihitaji. Lakini kabla hajafanya uamuzi wa kumkabili yule mwanaume, mbele ya meza yake akapata mgeni. Alikuwa ni mwanaume mnene mwenye kitambi cha wastani, huku akionekanika ni mtu mwenye pesa zake maana. Oh, mrembo sana wewe, kwa nini uko mwenyewe hapa? Alijiongelesha yule mwanaume mbele ya Oprah. Mwanadada huyo alimtazama huyo mwanaume kisha akaachia tabasamu la kando, akivuta kinywa chake akapiga kupua moja, huku jicho lake likihakikisha kwamba halimpotezi yule mwanaume anayemfuatilia.
Dada tafadhali, niko hapa kwa ajili yako au uko na mwanaume? Naweza kukufanya ukawa malikia kwa usiku huu, niko na pesa nyingi na kazi yake kubwa ni kuiona tu kwamba zinatumiwa na warembo design yako wewe. Alizidi kujiongelesha huyu mwanaume akikaa kabisa kwenye kiti kilichopo mkabara kabisa na Oprah. Na mambo unayaweza au unataka tu kutia watu wazimu alafu uache wakiwa wanataabika tu kwa wingi wako wa pesa? Mimi nataka shughuli ili hata kama nikichukua pesa ya mtu niwe nimeichukua kihalali, sitaki kabisa kukudhulumu. Usiulize mlembo. Lao, yaani nauliza wingi wa rangi kwa kinyonga? Eh? Utasaga meno na kuambia oh, ah. Alitoa macho yule mwanaume akikatishwa maneno yake mengi ambayo hayakuwa na pointi hata moja. Ni baada ya Oprah kupitisha mkono wake chini ya meza na kutikisa vyombo vya huyo mwanaume vilivyokuwa vimehifadhiwa kwenye suruali ambayo ilikuwa imetanguliwa na bukta laini kabisa kwa ndani. Oprah alisimama. Hongera, una mashine nzuri tofauti na unene wako. Hebu nisubiri na kuja ili tuweze kuondoka, lakini hebu andaa pesa iliyonona eh? Alisema Oprah. Alishaona windo lake likiwa linataka kuondoka. Muda mrefu sana alimuona akiwa anafanya mazungumzo na mwanamke mmoja hivi aliyevaa nusu utupu kama yeye, na alionekana wazi mwanaume yule alikuwa akitafuta pumziko kwa usiku ule. Hasa kile kitendo cha yule mwanamke kusimama na kumuona akiwa anachukua uelekeo wa chooni, naye alisimama baada ya kumwacha yule kibonge akiwa anajichekea hovyo hovyo kwa kutikiswa sehemu zake za siri na mikono laini kabisa ya mtoto wa kike. Kaniumiza korodani zangu kidogo, lakini ataisoma namba leo. Vidonge ninavyo, siriwi pesa zangu tu kizembe, uwaga na wagaragaza kweli kweli yani. Alijitapa yule mwanaume kibonge akiwa amejiachia kitini akisubiri asusa. Oprah alimfuata yule mwanamke hadi alipoingia chooni, naye akajiegesha kwenye mlango ule ule alipoingilia yule mwanamke, huku mbele ya macho yake akiona michezo ya ajabu ikiendelea. Alikuwa ni mwanamke aliyeinamishwa huko kidume kikiwa kipo nyuma yake kikifanya kinavyoweza. Ni uchafu tu ambao ulikuwa ukiendelea ndani ya huo ukumbi na watu wala hata hawakujali. Dakika moja tu kusubiri katosha kumtoa yule mwanamke mle ndani. Wakati anatoka yule mwanamke, Oprah akajifanya anaingia, hivyo aligongana kwa kishindo hadi yule mwanamke akayumba na kurudi ndani. Oprah alimwahi kwa kumzuia. Oh, samahani sana dada. Samahani sana. Haja ndogo imenibana mno yani. Aliomba radhi Oprah akiwa amemshika bega yule dada. Yule dada alimtazama Oprah kwa jicho kali la kumpandisha na kumshusha, kisha akautoa mkono wa Oprah kwa nguvu begani mwake na kuondoka zake. Oprah alibaki akiwa na tabasamu tu, kisha akaelekea kwenye sinki la kunawia mikono, akanawa na kujitazama kioni. Alijikubali. Oprah alibarikiwa urembo kweli kweli kiasi cha hata kujitamani yeye mwenyewe. Aliondoka baada ya kujiridhisha kwa kile alichokuwa amekifanya ukumbini hapo. Alibadili njia akamkwepa yule mwanaume aliyekuwa akijinengenesha tu pale kitini. Aliwahi windo lake ambalo lilikuwa likiondoka na yule mrembo aliyekuwa ametoka kumfuatilia chooni. Walitoka hadi nje ambapo yule bwana aliingia kwenye gari yake akiwa na mrembo. Oprah alifuata teksi akiamuru kwamba ifuatilie ile gari popote pale inapoenda. Safari ya windo lake na yule mrembo iliishia kwenye hoteli moja ya kifahari katikati ya mji. Oprah alifanya janja hadi akafanikiwa kukijua chumba kilichokuwa kimeingiwa na windo lake na yule mwanamke. Alitamani kukivamia kile chumba ili ambane yule mwanaume amweleze pale kwenye ule ukumbi wa hoteli walikuwa wakifanya nini, lakini hakuona kama itakuwa inafaa kwa wakati ule. Ile kazi haikuwa ya kwake. Ya kwake ilikuwa imekwisha hivyo, na sehemu iliyosalia alitakiwa kumpatia Roy. Alifanikiwa kumpachika yule mwanamke kifaa cha kumfuatilia popote alipo, hivyo isingelikuwa shida hata kama wangelihama chumba. Alitoka kwenye ile hoteli, alikaribia teksi nyingine na ikamrudisha kule kwenye chumba nambari 18. Hapo mwanzo wakati Oprah anaondoka pale kwenye chumba nambari 18 na kuelekea Amanda Hotel, huku nyuma simu ya Roy iliita. Alipotazama mpigaji akaona ni nambari ya kamanda Oprah Mera. Haraka alipokea na kuweka sikioni. Aisee, hapa sasa umeingia kwenye kini cha tatizo Roy. Unatakiwa kuwa makini zaidi ya awali ujue, alisema simuni Oprah Mera. Unamaanisha nini kusema hivyo kamanda? Aliuliza Roy akitega sikio lake kwa umakini mkubwa ili aweze kuelewa. Huyu bwana waliyemuua kwa kumnyonga ni mkurugenzi wa gazeti la Haki ambalo lilikuwa akifanyia kazi ana. Nafikiri kuna sababu maalum kabisa za kumuua kwake, alisema kamanda Oprah Mera. Roy akatafakari kwa muda akapata majibu kichwani mwake. Baada ya kumaliza mazungumzo yale yaliyokuwa yamejaa taarifa za kiufafanuzi kutoka kwa kamanda Oprah Mera, alijituliza sofani akitazama saa ya ukutani. Muda ulikuwa ukisonga sana.
Alistaajabu kwa kuchelewa kwa Oprah, akajua kwamba huenda alikuwa ameachwa kwenye mataa. Ni bora kama atakwenda kulala tu kuliko kukaa kumsubiri mrembo yule mwenye hila zisizoeleweka kabisa yani. Hakupita muda mrefu tangu atoke kumwaza Oprah, kengele ya mlango ikalia, na alipokwenda kufungua alimuona mrembo huyo akiingia kwa madoido makubwa kweli kweli, huku akimtaka Roy msamaha kwa kuchelewa kurudi. Nilishaanza kuchachafya tu hapa na wivu juu yako tu, nikajua kwamba tayari yule jamaa ameshakubana na kwa sasa anakula vitu vyake huko, alisema Roy. Hapana, nisingeweza kufanya hivyo mpenzi. Nashukuru sana kwa wito wako hapa Samiado, kwani nimeweza kabisa kukamilisha kazi ambayo bosi wangu alinipa na sasa nakwenda kuiwasilisha kwako. Kazi gani? Kuhusiana na yule mwanaume mnene anayekufanya uhisi wivu ukiona kwamba niko naye karibu. Alifunga mlango, wakaambatana pamoja kuelekea sebuleni. Unajua, unanipa wakati mgumu sana kuelewa. Aliendelea kuzungumza akiwa ni mwenye shauku kubwa Roy. Oprah aligeuza shingo yake akamtazama huku akipiga hatua zake taratibu kabisa. Utaona, hebu acha papara. Walifika sebuleni waliketi. Oprah alitoa simu yake akaingia upande wa hifadhi ya picha. Alimuonesha Roy zile picha huku akimfafanulia kuhusiana na picha mbili ambazo yeye alikuwa anazielewa. Moja ikiwa ni ya mpenzi wake Mark na nyingine ikiwa ni ya yule kamishna. Huyu ni kamishna, anafahamika kwa jina la Joseph. Ni kiongozi wa operation ya ulinzi hapa Samiado. Baada ya hali isiyoeleweka kuanza huku mauaji na utekaji wa raia ikiwa inakolea, maafisa wakubwa wa jeshi la polisi walipewa hikazi na kupelekwa kwenye majiji yenye usumbufu. Waliaminiwa sana na hata watendaji wengine tu kwenye jeshi la polisi wakakosa hii nafasi. Sasa nashangaa kumuona akiwepo kwenye hiki kikao na watu hawa, alieleza Oprah, na Roy akiwa mtulivu sana kusikiliza. Hawa maafisa wa juu kutoka na jeshi la polisi waliteuliwa wangapi kwa ajili ya kazi hiyo maalum kabisa ya kiusalama? Aliuliza Roy. Wawili, na kwa kuwa hata usumbufu na hali ya hofu ilikuwa imeibuka kwenye majiji mawili hapa nchini, Samiado na Mwavengro, alijibu Oprah. Hiki kilikuwa ni kikao cha kimkakati Oprah. Umefanya vizuri sana kutozipuzia hisia zako. Kuna sura naziona hapa na tayari nimeshaanza kuzitilia mashaka. Kuna huyu jamaa hapa unayemuona hapa ambaye amekaa kwenye hii meza ambayo ina wanaume watatu na wanawake wawili. Huyu jamaa ni askari polisi mwenye cheo cha koplo, na hakuwahi kabisa kujutia jambo hilo kwa namna anavyoishi kifahari kabisa, tofauti kabisa na ukubwa wa mshahara wake. Anafahamika kwa majina ya Matore Gimba, kwa jina maarufu wanamfahamu kama Jack Simba. Ni askari magereza mwenye roho mbaya dunia hii hakuna. Hizi ndio sifa zake nilizozipata kwa Mohamed Azizi wa uongo, na kwa sasa hivi ninavyomfahamu kama Kamanda Oprah Mera Marimba. Roho yake ndio ambayo iliyopelekea kumfanya aishi maisha mazuri sana. Ametokea kupendwa na mtu mmoja ambaye jina hadi sasa hivi halijulikani. Inaaminika kwamba mtu huyo anamtumia huyu bwana kutesa na kuwaua wabaya wake, hasa wanaopelekwa kwenye ile gereza lenye sifa mbaya kweli kweli, gereza la Kimki, kifo cha mfungwa kiburi. Gereza ambalo inaaminika kwamba ndilo analoishi rafiki yangu Frank Matiale akiwa na mpelelezi mwenzake pamoja na mhandisi msanifu wa gereza hilo hilo maarufu Bwana Wasika Jarome. Aliweka tu Roy. Alinyanyuka akaenda kwenye meza ya pembeni ambako alijimiminia maji kutoka kwenye jagi, akarudi mezani akiwa na glasi mbili zilizokuwa zimejaa maji. Aliketi kitini baada ya kumsogezea glasi ya maji Oprah. Akapiga funda moja na akaendelea. Huyu hapa alionyesha kidole kwenye picha ya mwanamke mmoja mrembo mwenye rangi ya chocolate aliyekuwa amejaliwa sura nzuri na kiuno chembamba, huku akiwa na nyonga zilizotanuka vilivyo yani, na kubeba mzigo murwa kabisa wa makario nyuma yake. Huyu mwanamke ananishangaza pia kumuona hapa, na si mgeni kabisa kwa sura yake. Huyu niliwahi kukutana naye kwenye mgahawa mmoja hivi hapa mjini, na tulikuwa tupo kwenye kibaraza cha mgahawa huo tukiwa tunasubiri walau mvua ipungue. Ni binti mrembo sana. Alinivutia kumtazama, lakini alionekana kama ni mwema, na sasa namtilia mashaka kwamba ndiye aliyefanya usiku wangu siku ile uwe ni wa kukimbizwa tu na kukimbia bila sababu za msingi, hasa baada ya kutoka kwenye nyumba ambayo alikuwa akiishi msichana mmoja aliyekuwa mwandishi wa habari za kiuchunguzi. Nilitoka huko kuchunguza ili kama ningeweza kupata chochote cha kunipeleka kwenye kiini cha kile ambacho nilikuwa nakitafuta. Ninayo imani kubwa kwamba mwanamke alinifuatilia na akanitia kwa watu wabaya ambao waliniandama sana usiku ule. Kitendo cha kumuona akiwa hapa tayari kimeshanipa mashaka makubwa sana. Kwa sasa hivi hapo kwenye mkakati wa kuhakikisha kwamba wananinasa popote nilipo. Huyu mwanamke ananijua huyu. Alimaliza Roy akiwa anajiegamiza kwenye kiti Akaitoa ile glasi ya maji akainywa yote. Oprah alinywa glasi yake na kunywa maji kiasi. Roy, wewe ni mtu hatari sana. Najiona fahari kabisa kufanya kazi nawe pamoja sasa. Sikuwa najua kama unafanya kazi zako kwa mpangilio wa namna hii. Ona sasa tunavyoenda kufanikiwa na kuwazima kabisa hao wajinga wanaotufanya hatulali kabisa, alisifia Oprah kabla hajainamia tena simu yake na kumuuliza Roy kama anawajua na wale watu wengine. Hao wengine mimi siwafahamu, lakini muda si mrefu nitakwenda kuwafahamu. Nitahitaji hizi picha kesho niliwe nazo kwa ajili tu ya msaada, alijibu Roy, lakini akiwa anaendelea kuinamia ile simu na kuirudisha ile picha ya kwanza kabisa katika usawa. Kuna mtu alimuona na alimfahamu pia. Hata hivyo, kabla hata hajauliza chochote, Oprah akawahi kusema, lakini huyu hapa unayesema kwamba ni askari magereza nimeanza kumfuatilia na pia kuna hiki hapa kifaa, angalia. Alionyesha Oprah. Roy akatazama na kuona kule waliko, akaona haina shida, kazi itakuwa ni nyepesi sana. Sasa akaegemea kwenye kile alichokuwa kitazama simuni. Umesema huyu ni nani? Aliuliza Roy akigusa kidole chake kwenye sura ya mwanaume mnene pichani. Alimjua kama mpenzi wake, sasa sijui aliuliza vile akiwa na maana gani. Oprah alimtazama kwa mashaka kabla ya kumjibu. Huyu hapa namfahamu kwa jina la Malik Obiera. Ndiye mpenzi wangu hasa ambaye anayekukosesha raha wewe, alijibu Oprah. Roy alikunja sura baada ya kuitazama vizuri picha na kufanikiwa kuvuta sawasawa kumbukumbu. Mshenzi sana huyu. Nimemkumbuka sasa. Anaonekana anapenda sana wanawake warembo. Nilifanikiwa kumuona kwenye baadhi ya picha za Rose. Mikao ambayo alikuwa amekaa ilidhihirisha wazi kwamba walikuwa ni wapenzi au waliwahi kuwa wapenzi. Ni huyu huyu. Ngoja nikikutana naye atanieleza vizuri, alisema Roy huku akiuma meno kwa ghadhabu kweli kweli baada ya kukumbuka kifo cha Rose. Kile kifo kilimuuma sana. Alitokea kumpenda sana Rose, sijui hata kwa nini, lakini sasa anayo furaha baada ya kumwona mtu aliyekuwa karibu na Rose hapo mwanzoni. Ni vema sasa nimeujua au tumeujua ukweli. Kila kitu kitakwenda sawa. Nini kitakachofuata baada ya hapa? Aliuliza tena Oprah. Kwani hujui kitakachofuata? Ni kukufaidi tu usiku, alafu kuna mweka sana huko nje. Kwa mchezo huu wa leo utakuwa ni mtamu sana kama mvua hii kubwa itanyesha, aliongea Roy na kumfanya Oprah bakie kutabasamu tu. Hakuwa amelenga hicho alichojibiwa, na hata hivyo alivyohoji zaidi kwa kuiweka wazi dhamira yake hakuna alichoambua. Waliishia kukumbatiana na kupeana mabusu motomoto. Hatima ya yote waliona pale sebleni wanajibana, hivyo walihamia chumbani ambako huko Roy alikwenda kufunuliwa dunia kwa kile alichokuwa anataka. Oprah alikuwa ni kisu usipime. Usiku wake ulikuwa ni wa pekee kabisa, kwani Oprah alifungua moyo wake wote na akaapa kumpa Roy vitu adimu kabisa ili asiweze kumsahau. Roy akajikuta yupo kwenye mikono ya mtu aliyempania kumnyong'onyeza kwa mapigo takatifu kabla hata jua halijachomoza. Kitanda kilikuwa shahidi. Ndio maana mimi nawaambia majambazi wakitaka kumshika huyu jamaa hata wasihangaike kweli kweli kutembea na mabunduki na mabastora. Watafute tu binti mmoja mrembo kweli kweli mkali, afu wanamwekea huyu jamaa. Wanamlengeshea tu, afu jamaa anapita akienda kule anakula mzigo, anasinzia, analala, binti anamaliza mchezo. Kwani Samson ilikuwaje bwana? Afu mbona wanahangaika sana tena mabunduki? Nimeshasema watakufa waishe ujue. Sawa, basi mambo yasiwe mengi kwa sababu muda wenyewe unaonekana kama mchache. Tufanye kwamba huu ni mwisho wa sehemu ya 7 ya msimu wa pili wa simulizi Ngome ya Giza. Usikose kukutana nami katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8. Tuone Roy atajipanga vipi kuweza kuwasambaratisha. Tayari ameanza kuwajua. Mwanzoni alikuwa anaenda nao hivyo hivyo bila kujua kwamba hajui nani ni nani, lakini saizi ameanza kuwajua. Kwa hiyo vipi ataanza kuiteketeza hii chain? Wanaita wapale, lakini kwa Kiswahili inaita mnyororo. Yaani mnyororo watu ataanza kuuteketeza vipi? Ataanzia wapi yani? Mpaka mwisho wa siku kuwamaliza na kuwakomboa watu waliokuwa wanataka kuwakomboa katika ile gereza la kifo cha mfungwa kiburi wanaita Kimki. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8.